Haleluya, haleluya. Praise God. Watu wa Mungu, nataka niwashukuru kwa ile support ambayo mmenipa, ya kwamba mmefanya kazi mzuri, na ya kwamba vile ambavyo tunataka kuingia mwaka wa 2024, naamini ya kwamba maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Vile ambavyo mmenisupport hii mwaka ya 2023, wacha Mungu akaweze kuwaonekania katika mwaka ambao mnangoja ukaweze kufika 2024. Na ya kwamba nataka nikutie moyo. Maybe unajipanga kuvuka mwaka, kufunga mwaka wa 2023 na huenda umepitia mapito. Wacha Mungu akaweze kuonekana kwa ajili ya maisha yako. Nitasoma pale Zaburi 42 pale kuanzia 5 inasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Ya kwamba nazungumuza na wewe ambao unanitazama. Mbona umeinama? Mbona roho yako imeinama? Mbona uko na machungu chungu nzima? Mbona ya kwamba hata ukikaa hauoni kitu ambacho Mungu ametenda katika maisha yako? Tafadhali, hata kama kuna mapito umepitia, kuna kitu ambacho Mungu ameshatenda katika maisha yako. Amekupa uzima wa bure. Mungu, licha ya wewe kupitia changamoto, amekupa chakula, amekupa mavazi, hautembei uchi. Ya kwamba uko na kitu cha kumwambia Mungu ni asante. Uko na kitu ambacho unaweza tazama useme ya kwamba uko afadhali kuliko yule mtu mwingine. Because sasa hivi uko hapo, ni kweli uko na chakula. Kumbuka kuna mtu amekaa siku 3, siku 4 hajai kula, na si ati hataki ama ako fasting, ni kwa sababu hana kitu cha kuweka kwa meza. Kwa hivyo wewe ambaye uko mahali hapo, jinsi ulivyo, wewe ni wa maana. Wacha moyo wako usiiname, ya kwamba anza kumshukuru Mungu, anza kumwambia Mungu ninashukuru, anza kumwambia Mungu hakuna kama wewe, hakuna aliye kama wewe, ya kwamba imba nyimbo za sifa ukimwimbia Mungu. Na wakati tunafanya hivyo, Mungu ataona, ai, huyu mtoto wangu hata kama sijampa kile kitu ambacho alikuwa anatarajia, kwa kweli huyu mtu ni mtu ambaye ako na moyo wa shukurani. Mungu anapenda wale watu walio na moyo wa shukurani, ya kwamba tuache mioyo zetu ziache kuinama, tuache stress, tuache kuwaza mawazo mengi, mawazo machafu. Wengine mmekaa tu mnawaza mambo vile ambavyo mtajinyonga, vile ambavyo mtaachana katika mandoa. Hapana, ya kwamba tubadilishe ili ya kwamba tuwe watu wa shukurani, tumshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho unaona ni kidogo, kwa mwingine ni kitu kikubwa. Na pale inaendelea ikisema, na kufadhaika ndani yangu, umtumaini Mungu. Wacha tumtumaini Mungu, ya kwamba yule mtu ambaye anamtumainia Mungu hakuna siku ambayo moyo wake utainama. Yule mtu ambaye anamtazamia Mungu kila wakati, usiku na mchana, hakuna siku ambayo moyo wake utainama. Kwa hivyo tafadhali, watu wa Mungu, wacha tumtumainie Mungu, tuache kumtumainia mwanadamu. Watu wengi tumetumainia wanadamu, na ndiposa inafika mahali mwanadamu anatuangusha. Watu wengi tumetumainia wazazi, tumetumainia wake, tumetumainia mandugu, tumetumainia masista, majirani, lakini tunamsahau Mungu. Tunaweka mbele watu wa ukoo pasipo kuweka Mungu. Ni lazima tuweke Mungu kwanza. Maana maandiko inasema hata kama mlinzi atalinda mji, kama Bwana hatalinda, anafanya kazi bure. Hata kama utajenga nyumba pasipo msingi wa Bwana, utakuwa unafanya kazi bure. Na ndiposa katika mwaka wa 2024 wacha tuweke Mungu mbele. Tumwambie Mungu ni wewe tunataka utawale. Tumwambie Mungu ni wewe tunataka utuongoze. Wacha tukaweze kuweka Mungu mbele. Tuweke Mungu mbele. Wacha Mungu akawe pamoja nasi, ili ya kwamba mioyo zetu zisifadhaike, ili ya kwamba Mungu azidi kufanya nini? Tuzidi kumtumainia. Tumtumainie Mungu in everything we do. Chochote ambacho tunafanya, wacha tumtumainie Mungu. Na ya kwamba kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Maana wakati ambapo umemtumainia, Ya kwamba Mungu atakuondoa katika hizo changamoto ambazo unapitia. Mungu atakuondolea hizo shida, hiyo mapito ambayo unapitia. Mungu atakuja kukuondolea. Ukizidi kumtumainia, ukizidi ya kwamba kusema wewe Mungu ni wewe kimbilio langu, sina mwingine wa kukimbilia. Na ya kwamba unapofanya hivyo, mtu wa Mungu, itafika mahali Mungu atajibu maombi yako. Na akishajibu nini itafanya? Biblia inasema ya kwamba kwa maana nitakuja kumsifu. Utakuja kumsifu baada ya kumtumainia, baada ya kutegemea yeye na anajibu maombi yako, utamsifu. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, mahali popote unanitazamia, wacha tumtegemee Mungu, wacha tuweke Mungu mbele, wacha tuonyeshe Mungu ya kwamba ni wewe ambao unastahili. Sina mwingine, sina mahali pengine ambapo ninaweza kimbilia. 6 inasema, nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka. Toka nchi ya Yordani na Mahamoni, na toka kilima cha Mizari. Kilindi chapigia kelele, kilindi kwa sauti ya maporomoko ya maji yako. Gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mtu wa Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa nguvu. Mungu ni Mungu ya kwamba we are serving a big God. We are serving a great God. We are serving a God that hawezi kulinganishwa na mwanadamu. Na ndiposa wakati Wanaisraeli walimwambia Musa, hata hao wanataka kuzungumziwa na Mungu, ya kwamba ile tu dalili ya Mungu ati anaweza kukuja, yani mawimbi, mtetemeko, wakamwambia Mungu, hapana, mwambie tu Mungu, wewe utakuwa unafanya nini? Unazungumza na sisi. Inamaanisha nini? Inamaanisha Mungu ambaye tunaabudu ni Mungu mkubwa, ni Mungu ambaye anatisha, anatisha milima, anatisha wale magaidi, wale watu wanajionanga wenye nguvu. Mungu anatisha hao watu. Ni wewe tu kumtegemea, ni wewe kumwonyesha ya kwamba unahitaji akaweze kukupigania. Na ukifanya hivyo, Mungu ataweza kukupigania na ataweza kukua pamoja na wewe. Kwa hivyo sina mengi, wacha Mungu atusaidie tunapojiandaa kuingia mwaka mpya, mwaka wa 2024. Wacha Bwana akaweze kuonekana katika maisha yetu, akaweze kutupigania, akaweze kukua pamoja nasi. And all in all, wacha tumtangulize Mungu katika chochote ambacho tunafanya. Chochote ambacho unafanya, kulea watoto, kazi, hiyo biashara, hata hiyo biashara yako yenye unaona ni ndogo, mtangulize Mungu. Hiyo ndoa, tanguliza Mungu. Kusomesha watoto, Januari ndio hii inaanza. Wengine wako na stress, anashindwa atafanya aje, anashindwa atapeleka aje mtoto shule. Tanguliza Mungu. Naye Mungu atatenda mambo makubwa kwa ajili ya maisha yako. Nakupenda sana, wacha Bwana akazidi kukuinua na kuwatenda mema.